Ukweli uko hivi, huwezi ukamfundisha mtu kitu ambacho hukijui. Huwezi ukampeleka mtu sehemu ambayo wewe hujawahi fika. Huwezi ukampitisha mtu njia ambayo wewe hujawahi pita. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tena hiyo itakuwa ni utani, kwa sababu itakuwaje kipofu kumwongoza kipofu mwenzie? Kipofu iweje amuongoze kipofu mwenzie? Kwa maana nyingine tena, huwezi ukambariki mtu ikiwa kama wewe hujabarikiwa. Utanibariki vipi wewe huna baraka, hujabarikiwa? Utanibariki na nini kama sio siasa, kama sio utani? Kwa kumbe baraka, unapoachilia baraka juu ya mtoto au juu ya nani, hakikisha kwamba wewe umebarikiwa, ndipo achilie baraka. Kama hujabarikiwa, kauka, tuendelea na mishe zingine, kwa sababu mambo ya Mungu huwa hayahitaji mambo ya kijanja janja. Mambo ya Mungu yanataka kweli, vitu ambavyo viko straight, kwa sababu ukisema kweli na ile kweli ndio itakao kuweka huru wewe unaisema na hata yule ambaye anaipokea. Nje ya hapo itakuwa ni vituko kabisa, na kuhakikishia uwezi ukanibariki ikiwa kama hujabarikiwa. Uwezi ukanipeleka sehemu ambayo wewe hujawahi fika. Utanipitishaje njia ambayo wewe hujawahi pita? Tutapiteje hiyo njia? Yaani kipofu kumuongoza kipofu mwenzie, hilo jambo haliwezekani. Mambo ya Mungu huwa hayahitaji kona kona, yanataka vitu straight, vitu vilivyonyoka. Kwa sababu mambo ya Mungu ni kweli, na ile kweli ndio inayotuweka huru. Kwa kumbe mimi natakiwa niijue kweli, wewe unifundishe kweli, ile kweli niweke huru, full stop. Kweli ndio inaweza kanitoa kwenye dhambi. Kweli inaweza kanitoa kwenye uovu wa aina yoyote. Kweli inaweza kanifanya mimi nimpende sana Mungu na kumtumikia sana Mungu kwa viwango, kwa sababu nimeishaijua kweli. Lakini janja janja itakiwi. Sehemu hujawahi fika utanipelekeje? Njia hujawahi pita utaniongozeje hiyo njia? Hapana, kitu ambacho hakiwezekani kabisa, mwana wa Mungu, kabisa. Mambo ya Mungu hayahitaji siasa, yanahitaji kustretch.